Is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Watakuwa wanaingia.
Natumaini huu ni wakati mwema ambao Mungu
Ndiposa tulete bibi ya
Ningependa kuita our county commissioner.
Ya mheshimiwa ambaye ametuaga ya kaunti na ya saka mimi mwenyewe. Nataka nijulishe familia
Mpaka wakati tutamaliza hii mpango, na tungeomba wananchi.
Iko kila mahali, imetambaa dunia mzima. And as we lay to rest our honorable mheshimiwa, tungependa sisi tukae in environment yenye hii viini haitasambazwa. So wakati mwili itafika hapa, tuta maintain social distance, na tuko hapa na security, they've been in charge of that so that watu wasiwe karibu with each other. Alafu siku ya mazishi pia tutaweza ku maintain hiyo social distance, viti hazitawekwa pamoja pamoja, tutaweza kuwa na hiyo social distance, na pia tutakuwa na sanitizers, tutaweka enough sanitizers ili hizi viini ziweze kuuliwa wakati kwa mkono, na pia tutakuwa na maji na sabuni. So hizo ndio protocols ambazo tutaweka in place so that as we lay to rest mheshimiwa, tusiwe na viini ambazo zitakuwa distributed all around. Asanteni.
That we must have limited people as much as we can. Kindly, let's observe that. But finally, familia ya mwenda zake, nataka kusema pole, na najua Mungu atawabarikia na atawaona kwamba muweze kumaliza mazishi yake kwa
ili kuhakikisha kwamba kila kitu imefanyika kwa njia ambayo inatakikana. Hapa Kabuchai ama Bungoma kwa jumla, hivi majuzi tumekuwa na mchezo ambaye haikufurahisha sisi kwa kanisa, kwa matanga, watu wanapigana, wanabeba marungu, mawe hata kwa kanisa, na ndio kusudi tumekuja na security chairman ya Bungoma County ambaye ni county commissioner mwenyewe. Ukileta upuzi yako utajikuta mashakani. Iko vijana wawili hapa ndio huwa wanatumika, na mimi nataka kuwataja, na wengine kama mko hapa mjue tumewalenga kwa turubini. Tunataka mazishi ya James iende kitaratibu, kwa njia mzuri, kwa furaha vile mwenyewe alikuwa amefurahia, akae na sisi vile alikuwa akikaa na sisi hapa. Vijana wale huwa wanatumika ni wawili tu, ndio wakubwa ya goons hapa, na nimeona mmoja alikuwa pale, Simiyu Mutaki, huyo ndio mmoja. Tumewanoti na tumepeana majina hapa kwa security team. So muende mjifiche, tuzike James, mtarudi baadaye. Na kama hamutajificha na ulete ujinga, my friend, utakaa ndani hata milele na milele. Hiyo ndio chama ambayo tumeleta hapa. Na mimi naongea kama acting member of parliament ya hii constituency mpaka wakati mta replace James. I will be here, tatembea humu humu kama acting member of parliament. Si mnanijua? Basi niko chonjo na nataka mpaka wakati mtachagua mbunge mwingine. I'm your acting member of parliament from today. Sawa sawa? Shida kidogo kidogo, basi naangalia ni kuchange maendeleo, nione tunafanya nini, constituency hii haitakaa bure.
Mimi nilikuwa kanisa Jumapili, hiyo ndio wodi yangu. Yale mambo niliona kanisani siku hiyo is very shameful. If they cannot respect the church, they might not even respect this funeral. How can someone abuse an office to the point of using an official vehicle to block the entrance of a church? So those are the worries that we as a clan tuko nazo. And we are saying without any fear of contradiction that if they are not going to shape up, then let the security team ensure that they shape up. Kama watu watakuja kufanyia mazoezi hapa, afadhali tuwe na private funeral yetu kama clan. We are not going to accept watu kuja kuleta ujuzi wa kisiasa katika mazishi ya baba yetu. We are not going to accept as a clan. That is our position. And our position must be respected. Ukiangalia mama mjane na baba, ndugu ya mababa, baba yangu James Mukwe, ni watu wapole sana. Si muongoje wenyu akufe ndio muende mfanyie ujuzi huko. Kwa nini mnataka kufanyia kuonyesha ujuzi hapa ya ubabe kwa mtu wa clan yetu?
Amesha kuwekeza Simiyu yenye mmeongea yote, sisi tumekubali, na yule mwenye anaenda kuleta nyenyenye, nafikiria county commissioner uko hapa na uko na serikali yote iko kwa mkono yako. Yule mwenye anapepa tu kichwa safari moja, huyo wacha achukuliwe haraka haraka kabla mambo ingine jafanyika, tutasika, alafu tutafanya na yeye kazi baadaye. Yaani wageni wakienda ndio mtachukua hatua, atakuwa kwa store vizuri, alafu aende kotini.
Kuweka security is a continuous thing. Hata hizo mheshimiwa umesema mbili, tumeonya wale ambao wanahusika wakiwa wakubwa, wakiwa wandogo. Sheria hakuna mtu tutaomba afuate. Na kuendelea mbele, mtu yoyote atafuja sheria, atafanya kitendo ambayo ni ya kufuja sheria, hata tukimaliza hii masichi,
Tafuata yeye.
sheria itamfuata hata ikiwa ni kwake nyumbani. Kwa hivyo watu waelewe namna hiyo, na wewe ufuche hagazia kwa kanisa, kwa masichi, kwa mkutano, wewe tutakuchukua kama mtu binafsi na sheria itakuandama kama mtu binafsi. Kwa hivyo kila mtu ana jukumu la kufuata sheria. Hata kwa hii masichi lugha ni hiyo hiyo, na mtu akitaka kujaribu ajaribu, aone sheria vile itafanya. Kwa majina naitwa Samuel Kimiti, mimi ni County Commissioner Bungoma. Ikiwa kuna mtu yoyote anafikiria atalete maneno ingine isipokuwa ya kusika ama kusidikisha mheshimiwa wetu, huyo hata tunamwambia ikiwa hakuji masichi asijaribu hata kuja, kwa sababu agenda itakuwa tu ni kusidikisha mheshimiwa wetu kwa njia ya usalama. Yoyote yule atalete watu ambao wana nia na madhumuni yao ni kuharibu hii masichi ama hiyo ceremony ya mheshimiwa wetu, hawatakuwa na nafasi. Na wale ambao wanafikiria itakuwa na nafasi, tunawaambia tuko tayari kuchukua hatua ya kisheria, kwa sababu nchi hii tunaongozwa na sheria. Hata hii masichi itaongozwa kisheria. Kila kitu itakuwa shwari. Kwa hivyo hakuna haja ya mtu kuwa na wasiwasi ya kwamba kutakuwa na shida ya usalama, kwa sababu usalama ni jukumu letu kama County Security Committee. Kwa sababu hii ni wakati wa majonzi na kilio. Mtu yoyote atakuja hapa, akuje aliye na sisi, ashirikiane na sisi, na nia na madhumuni iwe tu ni kupumzisha na kuaga mheshimiwa wetu kwa njia ya heshima. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi wa hapa, vile mmeonyesha, tushike hatua hiyo hiyo tu. Na ya mwisho, kutakuwa na watu wengi sana hapa, watu watakuja. Tuko na shida hii ya coronavirus, ugonjwa huu, na hata nikiangalia watu wengine, ndugu zangu, naona kuna wengine wameweka namna hii, Nataka nimuombe na nimueleze hii ugonjwa tunapigana naye ni adui, haumuoni. Hata sasa nafanya makosa kuongea na hii kitu bila hii barakoa, lakini nimefanya ndio muone, nimuonyeshe vile wengine wetu tunafanya. Kwanza wacha nirudishe kwa sababu nilikuwa nafanya makosa. Barakoa inatakiwa iwe namna hiyo, na sababu na nia na madhumuni. Wacha jana, Mheshimiwa Chairman, wacha niseme hapa kwa sababu wakati mwingine hata sisi viongozi tunasahau. Nilisoma kwa gazeti jana, inasema hivi, wakati kama sasa nilikuwa nazungumza bila hii barakoa, tuseme kwa mfano ni mtu awe ni mgonjwa aongee, hiyo virus tunaiacha hapa kwa hewa, na kwa sababu upepo unatembea, inaweza tembea ifikie wewe ukiwa hapa. Hiyo ndio hatari ya kukaa bila kujifunika pua, na ndio sababu sasa tunasema lazima mtu avae. Tunaelewana hapo? Kwanza siku hii ya mazishi, kwa sababu watu watakuwa wengi, wewe kama mtu binafsi utakuja hapa kuaga ndugu yangu mheshimiwa yule tu ameenda, tafadhali jikinge ili uweze kutukinga hata sisi. Tunaelewana hapo? Na tuhubiri hii maneno na kwa area hii mpaka siku hiyo na hata baada ya hiyo. Kwa hivyo nataka nimalizie na kusema hapo pia tutaomba. Namba 2, tuna daktari na hata tutampatia nafasi kidogo aongee kidogo, atatuelekeza hata mimi kama county commissioner, kama mheshimiwa, vile tutakaa siku hiyo kwa sababu ya hii adui. Na ya mwisho, chiefs na assistant chiefs na wazee wa mitaa na DCC na hata mimi mwenyewe tuendelee kuhubiri amani na kuhubiri na kuangalia kuhakikisha kila kitu area hii ni sawa sawa, kwa sababu hata siku hiyo tutaweka security ya kutosha ili tuage mheshimiwa wetu kwa hiyo heshima. Nafikiri tukielewana namna hiyo, hiyo ndio tulileta hapa ili tuende safari moja kwa familia, tukiwa na familia, tukiwa na nyinyi wananchi wa eneo hili, tukiwa na security na serikali, na tukiwa na heshima. Hiyo ndio sababu tumekuja hapa na tutapatia familia heshima sana. Tutaenda kulingana na vile watatueleza.